Hawa watu wanakuogopeni nyie, hawamuogopi Mungu. Maana yote wanaofanya haya ni hadaa. Mungu anayejua siri zao hawamuogopi, lakini wanakuogopeni nyie binadamu wenzao. Hawa wakinitambua hawa sitoweza kufanikiwa, kwa hiyo nijifiche wasinitambue. Anajificha na watu, lakini hajifichi na aliyewaumba watu. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, wanajificha na watu wasiwajue, lakini wala hawaoni haya kuto kujificha kwa Allah. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, aliyekuwa Allah yuko pamoja nao wanapokaa vikao vyao vya siri vya mchana na usiku, na wakadhamiria katika usiku wao watakayoyafanya mchana wake ya maneno na vitendo. Hivi ndo walivyo, wana tahadhari kubwa siri zao zisijulikanwe na watu, lakini hawana tahadhari yoyote siri zao kujulikanwa na Allah anayeyajua yaliyomo kwenye nyoyo za watu. Kwa hiyo hawamwogopi Mungu kama wanavyowaogopa watu, kama Allah alivyosema kwenye Suratul Hashr, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, wallahi nyinyi viumbe wangu wenye imani munatisha zaidi katika nyoyo za watu hawa kuliko wanavyotisha Allah mwenyewe, pamoja na ubabe wake Allah, ubavu wake anayejiita Jabari, hawamwogopi hata kidogo, lakini nyie wanakuogopeni. Tahadhari anayoichukua mtu kujificha na watu ni kubwa kuliko tahadhari anayoichukua asieleweke vibaya na Mola aliyewaumba na kuwamiliki watu. Mnafiki ndo anakuwa yuko hivi. Kwa hiyo Allah anatupa elimu hapa ya kufahamu mazingira, na hii ni kipimo cha mtu mwenyewe binafsi. Usimmurikie mtu mwingine, jimurike wewe mwenyewe. Hivi mimi ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa dola? Ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa majirani? Ninamuogopa Mola wangu kama ninavyowaogopa watu wengine, ninavyojificha wasinielewe? Wewe mwenyewe jipimie hichi kitu. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyinyi, antaktuluhum, msije mkawaua. Yani mtu anaishi kwenye jamii ya Waislamu na anajua kuna Waislamu waliothabiti kwenye imani zao, wanampenda Mungu na Mtume, wakiniona mimi msaliti, ni mtu niko tofauti, wanaweza wakanihukumu kifo. Lakini Allah anayekuweka kwenye jahannam milele wala humuogopi. Watu unawaogopa wasije wakakuchukulia hatua za kinidhamu, lakini aliyewaumba watu humuogopi, na ndiye aliyemiliki adhabu ya milele huko unakokwenda. Umeng'ang'ania kwenye dunia kama huondoki, kumbe siku zako zinahesabika, na hata siku zako zikisha, huko unakokwenda kunahitaji matayarisho, huna habari, huandai chochote. Lakini pia hili halikutishi kuliko unavyotishika kujulikana siri zako na watu. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyinyi, an taktuluhum, musije mkawaua, kama taktuluna almushrikina, kama mnavyowaua washirikina. Wanafiki na washirikina ni ndugu, isipokuwa tu washirikina ndo wako wazi, imani yao, misimamo yao inaonekana. Mnafiki hujifanya mjanja kwamba ana akili ya kuchukua tahadhari asijulikane undani wake, lakini wote ni makafiri, ni ndugu moja. Fayudhhiruna alislama, ujanja wao wanaofanya kujikinga kwenu, wanadhihirisha Uislamu ili muwakubali hawa ni wenzetu, waishi salama. Tahiyatan, wanafanya hivyo kudhihirisha Uislamu kama kwao wao ndiyo kinga itakayowafanya waishi pamoja nanyi kwa amani. Kujitamka kuwa ni Waislamu ni taqiyatan, wanajikinga, wanajificha kwenye hilo jina, lakini huo Uislamu hawana haja nao hata kidogo, wala hawako tayari kupractice Uislamu kwenye maisha yao. Wayuayidunahu bilimani alfajira, wanausaidia Uislamu wao Kwa kutangaza imani ya uongo, wakisema sie tumeamini, waongo, hawajaamini, na kwa kuthibitisha kwamba nyoyo zao hazijaikubali imani. Allah anasema lau yajiduna maljaan, kama wangepata mahala pa kuchupia, pa kukimbilia. Anasema siwezi kuishi kwenye nchi hii ya watu wa aina hii, bora nikaishi kwenye nchi ya makafiri huko. Aondoke Madina, mahala panapotawaliwa Kiislamu, akatafute nchi nyingine akaishi. Lakini mazingira pia hayakuwa rafiki ya yeye kuondoka Madina akatafute mahala pengine. Kote hakukuwa na utulivu. Hapa ndo kakaa kwa utulivu, kuna mali zake, kuna familia zake, hapa ondokeki. Ndo maana Allah akatumia lau yajiduna maljaan, ingelikuwa wana uwezo wa kupata pahala pa kukimbilia, yani maljaan bimaana husnan yaljauna ilaihi, wangepata ngome, wakaona tukenda kwenye ngome fulani tuko safe, tuko salama, wangeiendea hiyo ngome wakajifiche huko. Lakini hapa wanakaa nanyi kwa shida, nguvu kubwa wanaichukua ya kuchukua tahadhari, musiwajue. Wangelikuwa wana mahala salama pa kukimbilia, wangelienda huko. Au magharatin au saradibin yakhtafuna fiha. Magharatin ni sehemu salama kama mapango, kusiko na umiliki, ufuatiliaji. Wao wakenda wakakaa wakaendesha maisha, wangeenda zao huko wakakaa mbali na nyinyi. Au mudakhalan. Mudakhalan ni mahala kwenye community ya watu wenye nguvu. Tunaondoka kwenye himaya hii, hatupendezewi na sharia za nchi hii, tunaenda kwenye nchi fulani, sharia zake ni rafiki na yale ambayo tunayataka. Inawezekana mtu hapendezewi na sharia za Tanzania akaamua kuondoka akaenda zake Canada, japo kule wanaume wanaoana wenyewe kwa wenyewe, lakini anasema kule kuzuri kuliko hapa, akaenda zake. Angepata tu mtu pa kukimbilia, yani makanan yadkhuluna fihi walau dayiqan mudakhalan, kama wangelipata mahala pa kwenda kujichomeka, hata kama ni mahala pa dhiki, mahala finyu, lakini wao tu wawe huru na salama na misimamo yao. La wallau ilaihi, wangeiendea sehemu hiyo. Wahum yajmahun, huku wakiwa wanaondoka kwa kasi.